Mkutano uliofanyika pale Ng'ambo Boda, lakini kwa bahati mbaya nikapata hitilafu, sikuweza kufika. Na kipekee ni kushukuru kamanda mzee wangu Kibo kwa kuja kuniwakilisha kwenye mkutano ule. Asante sana. Tumekuwa na mikutano mfululizo na leo nafikiri ni mkutano wangu wa sita kwenye hili jimbo la Kyela, kwa sababu Kyela nimeipenda, tuna ajenda na Kyela, tunataka mabadiliko ndani ya Kyela, ndio maana tumeweka kambi hapa. Si tu kumshughulikia kina Nasi, lakini pia kuzungumza na Watanzania wenzetu wa Kyela, maana tuna ajenda kubwa ya mabadiliko. Ndugu zangu, nianze tu kusoma maneno machache yanayotoka kwenye kitabu cha maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 na mstari wa 2. Anasema, lichungeni kundi la Mungu lililotoka kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali moyo. Hawa watawala wa serikali ya Chama cha Mapinduzi wamekuwa wauni sana. Mara nyingi hata viongozi wa dini, alisimama kiongozi mmoja mpambe wa kanisa fulani, simtaji, askofu, akasema yeye amefundishwa kutii mamlaka. Ni kweli Biblia inatutaka tutii mamlaka ambayo ipo na inaongoza, lakini Biblia hiyo hiyo imekuwa ikiwaambia watawala kwamba wasiongoze kwa nguvu wala kwa kulazimisha, wasichukue fedha ya aibu. Leo Rais Samia ambaye ni matokeo ya kupewa urais wa kuokota na Mungu, authority, mamlaka ya kupewa, delegated authority, yani mamlaka ambayo Mungu amempatia Rais Samia, alipaswa kuwa tumaini la Watanzania. Alipaswa kuwa mtu ambaye ataleta suluhisho la maisha magumu ya Watanzania, kwa sababu hakuwahi kuwaza kuwa rais. Alizungumza yeye mwenyewe alipokuwa anasema ndoto zake kubwa zilikuwa ni kuwa air hostess, yani msaidizi au mhudumu wa ndege, ndio zilikuwa ndoto zake. Kwa hakuwahi kuwaza urais. Sasa kwa sababu urais huu aliupata kwa bahati mbaya, alipaswa kuutumia kama fursa ya kuwaletea neema wananchi wa Tanzania waneemeke na utawala wake. Lakini ndio umekuwa utawala ambao si neema bali laana. Alipoingia huyu mama alikuwa ameleta lugha za maridhiano, lugha za kukaa pamoja, kuwaunganisha Watanzania, kutufanya tuwe ndugu, kwa sababu utawala uliopita wa mwenda zake ulitugawa tukawa tunachukiana hata kwa rangi za vyama vyetu. Lakini leo tumeshuhudia mama anarudia yale yale ambayo mwenda zake ameyafanya. Utekaji umerudi. Juzi kuna mkosoaji maarufu wa mitandaoni ametekwa, akapigwa risasi kwa nyuma, wakadhani wamemuua, lakini Mungu amemlinda, wakaenda kumtupa huko kwenye mbuga za wanyama wakali na amepona sativa. Rais anatoa fedha milioni 35 kwa ajili ya matibabu. Unaweza ukajiuliza, hivi kazi ya urais ni nini? Kazi ya kuwa rais ni kulinda raia wake, kuwalinda hata wanaomkosoa. Ndiyo kazi ya mamlaka. Kiongozi akipewa mamlaka anapaswa kulinda raia wake. Aliyetekwa na dai alipelekwa kwenye kituo cha polisi usiku, watekaji wameenda kumchukua pale. Kwa nini upelelezi usianze kwa kuwachukua wale polisi kuwaweka ndani ili tuwapate hao watekaji? Unagundua serikali imeanza kulinda watekaji kwa sababu wao ndio watekaji. Maana kama serikali inataka kulinda raia wake, lazima ufanyike upelelezi ili tujue ambaye anafanya biashara za kuteka ni nani kwenye taifa letu. Serikali yoyote ambayo haiwezi kulinda raia wake au kulinda wananchi wake, taifa linageuka kuwa na laana, kwa sababu haki imeondoka kwenye taifa. Na mithali inasema haki huinua taifa. Taifa ambalo halina haki, ndugu zangu, laana italitafuna. Na sasa nimesema kwenye mikutano niliyokwisha kuhutubia kwamba Chama cha Mapinduzi wanakwenda kumaliza muda wao, wawe wanataka au hawataka au hawataki, kwa sababu sasa maamuzi yako mikononi mwenu wananchi. Hatuwezi kuwa na lugha laini tena, na kwa sababu mgombea wao ni huyu mama, kila mmoja akisimama anakuwa kama chawa. Juzi wameenda wasanii wa Bongo.
Movie kule Korea ni aibu, wamevaa t-shirt za asante Mama Samia. Mambo ya aibu kabisa. Wakati wasanii wa Kenya wanaungana na wananchi kupinga bei ya unga, kupinga miswada ambayo inatengeneza bajeti ambayo inatengeneza gharama kubwa ya maisha, wasanii wa Tanzania wao kazi yao ni upambe tu, kila mtu mama mama. Imegeuka kuwa nchi ya machawa na nchi ya ajabu sana. Lazima kila mmoja aanze kuwakataa wasanii, hata kazi zao tuzikatae, maana waungane na sisi. Wenzetu ukienda Kenya na nchi ambazo zimeendelea, wasanii na watu wote wenye mvuto wanaungana na wananchi kipindi ambacho wananchi wanasimamia ajenda za kuiwajibisha serikali yao. Lakini wasanii wetu wamekuwa ni wapambe, kazi yao ni kuimbia Chama cha Mapinduzi, wamegeuka kuwa machawa. Wakati hao wasanii, unapo download nyimbo YouTube au unapoangalia movie, nyie ndio mnaowalipa. Wamesahau kuwapigania. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, kila mahali ambapo nimepita nimekuwa nikitoa wito kwamba mwaka huu wa uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa ni mwaka wa kufanya mabadiliko ya lazima. Lazima kila mmoja aone umuhimu wa kushiriki siasa ili tufanye mabadiliko ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Jukumu hili halitofanywa na Chadema peke yao, jukumu hili la Watanzania wote. Lazima tuungane, si vita ya kada fulani peke yake, ni vita ya kuungana wote. Tuungane wafanyabiashara, waungane madereva, waungane polisi, wafanyakazi, wananchi wote, mama ntilie, wapiga debe, wachimbaji, kwa wavuvi na wakulima, wote tuimbe wimbo mmoja. Hii vita kuiondoa CCM madarakani si lele mama. Kila mmoja lazima aguswe. Nchi yetu ni nchi tajiri, ndugu zangu. Mpango wa Mungu kwa hili taifa ni mkubwa, alitaka wananchi wake waneemeke kwa rasilimali walizonazo. Nchi yetu ina utajiri ambao nchi zingine hazina, lakini maisha yetu bado ni magumu. Nchi tajiri kama Tanzania, wananchi wake ni masikini wa kutupwa, masikini kuanzia miili yao, nyumba zao, mpaka akili za Watanzania tumekuwa masikini wa fikra, hatuwezi kufikiri. Nchi yetu imebarikiwa, ina bahari, ni nchi ya maziwa makuu. Kwenye maziwa 10 makubwa 10 duniani, matatu yako Tanzania. Ziwa Victoria ni la tatu kwa ukubwa duniani na la kwanza Afrika. Ziwa Tanganyika ni la sita kwa ukubwa duniani na la pili Afrika, liko Tanzania. Ziwa Nyasa ilo mnaliona ni la nane duniani, la tatu Afrika. Yote yako Tanzania. Nchi hii ina mito mingi, Malagarasi, Wami, tukianza kuitaja Rufiji, yani mito ni mingi, Pangani, huo wote ni utajiri. Nchi hii ina ardhi yenye rutuba, sehemu kubwa ya nchi hii inafaa kwa kilimo. Nchi hii ina madini na utitiri wa madini. Tuna dhahabu, tuna migodi ipo kule, migodi ya Buzwagi, Bulyanhulu, migodi mikubwa iko nchi hii. Nchi hii ni ya nne kwa uzalishaji wa dhahabu. Ukianza na Kongo, South Africa, Mali, tunafuatia Tanzania ni wanne. Nchi hii imebarikiwa na Mungu ikapewa Tanzanite inayochimbwa duniani, Tanzania pekee pekee. Nchi hii tuna bahari ambayo ndio inatengeneza bandari ambayo nchi zote zinazotuzunguka zinategemea kupitisha bidhaa zao pale bandari ya Dar es Salaam. Wanalipa ushuru wanapopitisha bidhaa. Lakini ndio nchi ambayo ni masikini na wananchi wake masikini. Nchi hii haijawahi kupitia kwenye majanga makubwa yoyote, hatujawahi kupigana hata vita vya wenyewe kwa wenyewe. Tanzania haijawahi kupigana vita vya wenyewe kwa wenyewe. Unajiuliza kwa nini tunakuwa masikini? Miaka 63 ya uhuru, vinchi vidogo vinatushinda hata gharama za maisha. Miaka 63 ya uhuru, CCM imeshaongoza miaka 48 karibuni, ikichukua kutoka kwa TANU na ESP. Lakini kwa nini tunakuwa maskini? Kwa sababu tuna viongozi ambao hawawezi kufikiria ni kwa namna gani tunazitumia rasilimali zetu wenyewe kujinufaisha sisi kwanza. Ukienda katika mji wa Accra, Ghana, umejengwa kwa dhahabu wanayoichimba wenyewe. Nenda Johannesburg, South Africa, Kama Ulaya. Leo Tanzania ambayo tuna dhahabu, tuna madini mengi, aina za madini takriban 900 ziko Tanzania. Tunashindwa kutumia baraka ambayo Mungu ametupa ni kwa sababu tuna viongozi wajinga ambao hawawezi kufikiri nje ya uchaguzi. Wao wanawaza uchaguzi tu, ndio kitu pekee ambacho Chama cha Mapinduzi wanawaza. Wakimaliza uchaguzi wanasema ni maandalizi ya uchaguzi mwingine, waibe kura. Wameshindwa kutumia rasilimali zetu ili zitunufaishe Watanzania, tuneemeke kupitia rasilimali zetu. Badala yake imekuwa ni serikali yenye tozo, hawawezi na kufikiri. Wanapiga tozo mpaka kwa kibibi kizee wanapiga tozo. Ni wote hapa mliosimama hapa mnalipa tozo. Hata ukipiga simu tukijiunga kwenye vocha unasikia salio limeisha, wanakata tozo. Unaponunua kifurushi umelipa tozo. Unapomtumia mama yako fedha nyumbani au watoto wako unakatwa kodi. Lakini cha ajabu, mtu anayelipwa mshahara wa kutisha hakati kodi, waziri hakati kodi, Spika Tulia hakati kodi, yeye miamala yote anafanya free. Hawa watu ni kwa sababu wametuona wajinga, hatuwezi kuchukua hatua. Ndio maana leo tumekuja hapa ili kusemezana nanyi, kila mmoja ajue hatua iko mikononi mwenu. Lazima tuungane tukiondoe Chama cha Mapinduzi ili kuleta mabadiliko ya kweli kwenye taifa letu. Ili jukumu ni la kwetu, ndugu zangu, hatuwezi kulikwepa. Hatima ya maisha yetu iko mikononi mwetu wenyewe. Kiongozi wa zamani wa taifa la India, usemi wake mmoja maarufu sana, anasema kuwa badiliko unaotaka kuliona. Be the change you want to see. Kama huwezi wewe mwenyewe kuchukua hatua kufanya mabadiliko, unataka nani akufanyie mabadiliko? Lazima tuanze kuwaonyesha Chama cha Mapinduzi kwamba tumewachoka kwa kuwaondoa kwenye, kwa sababu tuna dhamira ya kweli. Tumesema uchaguzi huu wa mwaka huu wa serikali za mitaa na ule ujao ni uchaguzi wa kufa na kupona. Hatutakubali kushindwa wala kuibiwa kura. Msimamizi yeyote wa uchaguzi atakayefanya hujuma za kutuibia kura Chadema, ama zake ama zetu, tutalala naye mbele, kwa sababu hawa watumishi wengi wa serikali wajinga sana, wanatumia nguvu kubwa kuungana na watesi wao wa muda wote kwa sababu ya posho ya kituoni siku hiyo. Unakakuta kamwalimu kamechakaa, kamejaa mikopo, ndio kanakohusika kuiba kura za Chadema. Sasa tumesema iwe ni afisa mtendaji au wanani, kuanzia uchaguzi huu hakuna mgombea wa Chadema ambaye atakatwa jina eti hana vigezo. Ole wako wewe mtendaji, utakuwa halali yetu. Tupo hapa tunawasemea wao. Leo hawezi akasimama askari polisi hapa akasema shida zao, lakini wamejaa shida nyingi askari wetu, wana matatizo chungu nzima. Ukienda askari magereza wanakopa hadi kwa wafungwa waliokaa magereza wanajua. Nenda hawa mapolisi hao ndio wamekuwa wahuni kwa sababu ya shida walizonazo. Msifikiri wanaume wazima wanapenda kukamata element tu jamaa na kukamata. Wana shida, wana fedha hawa. Wanalipwa mishahara midogo na Chama cha Mapinduzi. Lakini unamkuta askari polisi anainyanyasa Chadema, ni jambo la aibu sana. Nataka nitoe wito kwamba kila mmoja wetu ana jukumu la kufanya siasa kwa eneo alilopo, kwa sababu mwanasiasa ndio mtu pekee ambaye ana nguvu ya kuamua maisha yako. Leo nyinyi ni mashahidi, nyinyi ni mashahidi Chama cha Mapinduzi walivyotufanya. Magharama za maisha zimekuwa juu kwa kila kitu. Sasa juzi bungeni walikuwa wanapeana challenge kwamba bei ya sukari Tanzania ni shilingi ngapi na nchi za jirani shilingi ngapi. Ni aibu. Wenyewe wanatoa takwimu kwamba Malawi hapa ni 2200, Msumbiji kilo moja 1900, ukienda Uganda, ukienda Kenya 2500, ukienda Uganda 2200, Tanzania Sukari shilingi 4,000.
Tanzania Malawi alikuwa ni 2200 bado unanunua.
Shilingi 4,000 hiyo ni baadhi ya maeneo, lakini kuna maeneo wananunua sukari shilingi 5,000. Yaani tumejaza wabunge mazezeta ambao hawawezi kuwa na uchungu na maisha ya wananchi wao, wanafikiria tu kuongeza pesa zao kila siku. Bei ya sukari inakuwa chini Malawi, ka nchi kadogo. Tanzania, nchi ambayo ina ardhi yenye rutuba, sukari 4,000. Kichekesho kingine, mafuta ya petroli na diesel yote mnayoona kwenye hizi nchi yanapita kwenye bandari ya Dar es Salaam, yanasafirishwa kwenda huko. Leo ukienda Malawi petroli lita moja ni 2,200. Ukija hapa boda ni ng'ambo tu 3,500. Unafikiri kuna miujiza? Chama cha Mapinduzi wameweka tozo nyingi kwenye mafuta. Mafuta ya petroli yakifika bandarini lita moja inauzwa 1,200. 1,200. Fedha zote mnazoona mlolongo humo ni kodi wameziweka. Kuna kodi nyingi. Hizi kodi ambazo wameziweka ni kwa sababu tuna viongozi vilaza wanafikiri kuwaumiza wananchi na kuwakamua tu. Kama ni ng'ombe unamkamua kila siku, simlishe na majani. Sasa wao Chama cha Mapinduzi wanakamua. Ndugu zangu, lazima tuchukue hatua. Kuchukua hatua ni pamoja na kuondoa Chama cha Mapinduzi madarakani. Na sasa hivi wanasema mama mitano tena, mama mwenyewe hanogi. Sisi Chadema tunamsubiri tu aje kwenye uchaguzi wa mwakani 2025. Wakituwekea huyu mama tunashughulika naye kweli kweli. Sisi tutamshughulikia kama mama au mamdogo au shangazi au bibi, atakuwa ametaka yeye mwenyewe ligi. Tutapiga kweli kweli kwenye uchaguzi ujao. Hatutamwonea huruma kwa sababu maisha yetu yamekuwa magumu. Huu ugumu wa maisha sio mpango wa Mungu, ni kwa sababu tumeendelea kuking'ang'ania Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi hakiwezi kubadilisha maisha yetu tena, hawawezi kufikiri. Ninaomba wakina mama, kuelekea uchaguzi ujao, njoeni kwa pamoja tujiunge, tushiriki siasa. Wakina baba, vijana, wazee, njoeni tuungane, tutengeneze jeshi kubwa, jeshi ambalo litakwenda kuamua CCM kuondolewa madarakani. Nchi zote zimefanya mabadiliko. Ukienda Malawi kila siku wanabadilishana chama hiki chama hiki. Nenda Kenya, nenda Zambia, nchi zote tumebaki sisi tunang'ang'ania chama ambacho kimezeeka. Yaani leo CCM ni kama vile kibabu kizee. Wakati tunasema wazee wabaki nyumbani, sisi tunasema aka kazee kaendelee kufanya kazi. Aka kazee ka Chama cha Mapinduzi kamechoka, lazima tukasafishe siasa, ipumzike Chama cha Mapinduzi. Maamuzi yako kwenu ndugu zangu, maamuzi ya kuiondoa CCM madarakani yako mikononi mwenu. Twendeni tukajiandikishe kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Itakapoanza huu mwezi, wote tujiandikishe kwenye maboresho ya daftari la pili, wote pia tukajiandikishe, ili tukawa tuna namba kubwa ya kuiondoa CCM madarakani. Yaani hii safari hii tumesema hata kwa katiba hii mbovu tutawang'oa CCM madarakani, hawatakuwa na mbeleko tena, ama zao ama zetu. Wagombea wetu safari hii lazima watangazwe popote tutakaposhinda. Peoples, huo ni msimamo wa chama. Lakini la mwisho, ndugu zangu, hawa jamaa pamoja na matozo yote haya, matozo hawatuletei maendeleo. Wamezungumza watu wengi sana kwamba hapa stendi walitakiwa wapige hata barabara ya lami, hamkupaswa kula vumbi. Wao kazi yao kila siku ni kufanya anasa, wanafanya anasa. Juzi kwenye bajeti ya serikali, wizara ya TAMISEMI ina bajeti ya kununua magari, yani bajeti ya kununua magari ni kubwa kuliko bajeti ya wizara ya viwanda. Yani bajeti ya wizara ya viwanda ni ndogo, ila bajeti ya kununua magari nini ni kubwa.
Magari wanayotembelea ni ya milioni 500, gari wanayotembelea waziri. Tunasema kwa nini msitumie Land Cruiser mpunguze matumizi, au mtumie Land Rover mpunguze matumizi? Mishahara wanajirudikia. Sasa siku itafika Chama cha Mapinduzi lazima waondoke kama wenzetu Kenya walivyofanya. Sisi sio kwamba tuna akili kama Kenya. Wakenya wenzetu ni wajanja. Juzi Rais Ruto amefanya mkutano kwenye mtandao na vijana wa Gen Z, ameshusha gharama za maisha kwa makusudi, kwa sababu amemlazimisha. Amefuta bajeti kwenye wizara inayoongozwa na mke wake, ofisi ya mke wa rais imefutiwa, mke wa waziri mkuu amefutiwa, vyote vimeondolewa, na amepunguza baadhi ya kazi zilizopo serikalini. Tunataka na serikali ya Samia waige, sio mpaka tuwalazimishe. Wasipofanya hivyo, tutawalazimisha kupitia box la kura kwenye uchaguzi huu na uchaguzi ujao. Peoples. Kijana, leo unaendesha bodaboda, ukifa tutakukumbuka kwa lipi? Basi nenda kapigane kwa ajili ya watoto wako ili wakukumbuke. Nenda kapigane kwa ajili ya jamii yako ikukumbuke. Kila mmoja anapaswa kutumia muda wake na uhai wake kupambania maisha yake. Maisha yetu haya tutapambana sisi wenyewe, tukiungana tutaiondoa sisi madarakani na maisha yetu yatakuwa bora. Peoples. Asante.